Asante bwana seneta mtarajiwa, tunakuombea mema. Watu wa Kakamega, huyo ni kijana barubaru ambaye amejitolea, tafadhali mumpe support. Bwana Spika, nataka nizungumze jambo fulani hapa, na mimi nataka kuaddress OCS Kakamega Central Police Station. Bwana Spika, OCS wa Kakamega, acha kunyanyasa vijana wa Kakamega. Wacha kushika vijana wa Kakamega na kuwafungia hapa police station bila makosa yoyote. Umeweka vijana wako maskari hapa wanazunguka usiku na Land Cruiser kila siku ya Jumamosi, kila siku ya Jumanne, kila siku ya Alhamisi, wakiokota vijana hapa hivi, vijana ambao wanafanya shughuli zao, wakifika kule mnawekea makosa ambayo nyinyi wenyewe mmefikiria. Unaweza hajaenda kwa baa kama Sabina Joy ushike watu 50, alafu ukifika huko wawekea ati kila mtu alikuwa anakunywa chang'aa. Kwani Sabina Joy imeanza kuuza chang'aa? Ukishika mtu kwa barabara, ukifika pale kila mtu wekea yeye chang'aa, wekea yeye bangi. OCS, wewe uliletwa hapa Kakamega kulinda wana Kakamega, sio kutumia wana Kakamega kuwatoa pesa. Wakati unashika watu 80, vijana 80 unawafungia kwa cell, alafu kila mtu anatuma shilingi 5,000 5,000 ndio watoe. Hizo ni pesa ngapi unatengeneza kwa siku? Na pesa zinatumwa kwa M-Pesa za maskari. Unashika mtu siku ya Jumapili unamwandikia drunk and disorderly. Watu 100 wote walikuwa drunk and disorderly. Alafu unawakalisha bila kuwapeleka koti. Kutoka Jumapili unapeleka watu koti on Wednesday or on Tuesday. Mpaka DPP anakataa those charges. Unawarudisha tena kwa police station, tena unawaambia watume pesa ndio watoe. Bwana OCS, tutakukujia.
Tutamkujia. Tutamkujia.
We are coming for you. If you are not going to change your ways, we are coming for you and your boys. Watu wa Kakamega hawako wananyanyaswa hivi na ma-OCS wengine. Unawekea mtu makosa hii mwenye hata mwenyewe hajafanya. Unashika mtu na sigara, ukifika pale unawekewa gunia bangi moja. Unapata mtu na maji ya dasani kwa mkono, ukifika kule unamwekea 20 liters za chang'aa. Na wewe ndio unasema wekea huyu, wekea huyu assault, wekea huyu chang'aa, wekea huyu bangi. Mtu anawekewa makosa na mtu anaandikiwa makosa ambayo amefanya. At the end of the day, kila siku unatengeza shilingi 500,000 hapa hivi kila siku. Hizo pesa unapeleka wapi?
Kuja kutuibia.
Eh? Askari anafaa kulinda watu ama askari anafaa kunyanyasa watu? Leo vile nazungumza hivi, vijana 100 wamepelekwa kule police station, wamepelekwa kule kotini, walishikwa on Sunday. Mbona ushike mtu drunk and disorderly umkalie siku 3 kwa cell? Kwani ni uchunguzi gani unafanya? OCS wa Kakamega County, we are putting you on notice and we are saying this without fear. Bwana Kanja, nimesikia kuwa unataka kutoka. Kabla utoke, toka na huyu mtu uende na yeye. Sijui ulimtoa wapi huyu mtu. We are not going to allow that in Kakamega here. Haiwezi kuwa ukifika saa 3 unaogopa tu utashikwa na askari. Hii town ni yetu. Kwani kuna curfew Kakamega? There is no curfew in Kakamega town. Kila Kakamega is supposed to be a 24-hour economy. How is it going to be a 24-hour economy when you are arresting our boys here and unaweka huko alafu unawaitisha pesa? We are putting you on notice and know that watu wa Kakamega washajua. Na sisi kama wanabunge tumeweka watu wetu huku kando kando, they are monitoring and they are going to report every incident. IPOA saizi imesema hapa Kakamega kila siku watu wanaripoti maskari wanapiga watu hapa hivi kwa police station. Ni lini sheria ilikubalia askari kupiga mabusu? The law does not allow, and if IPOA is not going to work, sisi tunaenda kufanya kazi kama wananchi, na wananchi wamejipanga wenyewe kando kando hapa hivi.
Tutajilinda.
We are going to do self policing and we are going to police against your police. Mtaenda nyumbani nyinyi wote, hata wewe utapelekwa kule Baragoi. Yes.
Yes. Na kuongezea kwa hiyo, naomba Mheshimiwa IG Kanja, tafadhali, hii mambo inaendelea hapa kwa police station Kakamega, you are shame of you. Shame on you. Because there's no way polisi wanaweza kuwa wanapiga wananchi hapa station and hakuna mtu anaweza walalamikia. Tulikuwa pale na polisi walikuwa wanapiga wananchi kibao sana. Wakati tulikuwa tunatetea kidogo, tukashikwa tukawekwa ndani, kwa sababu tunatetea wananchi wanapigwa katika police station. Mtu ukiwa umeshikwa, ni haki yako kushikwa, sawa, umeshikwa, Lakini ukiwa katika mikono ya serikali you are safe. Lakini serikali wa Kakamega ikiongozwa na huyu OCS anaitwa nani huyu?
Mbata.
Mbata. Mnapiga wananchi wa Kakamega wakiwa station. Shame on you, Mr. Mbata. And I'm calling upon Mheshimiwa Douglas Kanja, huyu Mbata wa Kakamega aondolewe hapa, apeleke kwenye Kirinyaga ama kule Marsabit, aende kule afanye ujinga kule, because wananchi wa Kakamega ukishikwa upelekwe pale police station, you are in safe hands. Polisi wanakupiga, alafu tumeenda kule tunajaribu kutetea, wanatushika sisi. Tutoa pesa tukatoka, tutoa pesa zetu tukatoka, na watu wanapigwa huko, hata sisi tulipigwa. Polisi walikuja kama 94 police officers pale station. Sisi tulikuwa tunatetea mtu mmoja tu, lakini polisi walikuja 94 wakatuvamia pale, wakatupiga, wakatufunga, wakatuweka ndani. Polisi akishika mwanadamu yoyote ama mwananchi yoyote wa Kenya amweke mahali pema, sio kumpiga katika station. Huyu OCS wa Kakamega must go, aende kule Trans Nzoia, hatumtaki hapa.
Haraka iwezekanavyo.
Huwezi enda pale, inaitwa pale nini hapo watu wanakunywa pombe inaitwa pale.
Sabina Joy.
Huwezi enda Sabina Joy, OCS wa Kakamega Mr. Mbati, anaitwa Mbati.
Mbata.
Mbata, ushike wananchi 102.
Huyo aende bwana.
Mheshimiwa Mbata, huyu OCS wa Kakamega, umeenda pale Sabina Joy, umeshika watu 102. Alafu wale watu 102 wamelala station kutoka Jumapili mpaka leo. Unaitisha pesa shilingi 2,000 kwa kila mtu.
Huyo aende.
How much is that?
Nusu milioni. Na ni siku moja. Huyo aende.
Hiyo ni ukabila na hiyo ni ubaradhuli. Kama OCS wewe huwezi kaa hapa, enda Nyamira.
Ama aende nyumbani.